MCL Digital.
Naitwa Alex Ngata, ni mkurugenzi wa usalama na afya kutoka Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi (Osha). Tumekuja hapa katika mwendelezo wa kila siku katika kutoa mafundisho ya wale wanakamati kutoka kwenye maeneo ya kazi. Tumekuwa tukitoa mafunzo haya kila sehemu. Tunataka wafahamu vihatarishi kwenye maeneo ya kazi, occupational hazards kwenye maeneo ya kazi. Kwanza wajue utofauti wa vihatarishi na hatari, yani occupational hazards na risk kwenye maeneo ya kazi, waweze kuwa wana ufahamu huo. Sawa. Sasa vihatarishi vya kazi viko vingi kwenye maeneo ya kazi, viko vingi sana. Kwa mfano, kelele ni mojawapo ya vihatarishi. Wale wote ambao wanafanya kazi kwenye mazingira ya kelele ni kwamba ni lazima wapewe elimu ni namna gani wajikinge ili wasiweze kupata madhara ya kutosikia. Lakini wale wanaofanya katika mwanga hafifu, mwanga hafifu nao ni kihatarishi. Sawa. Lakini wale wanaofanya kazi mabarabarani kwa kutumia zile drill machine kupata mitikisiko nao ni vihatarishi. Sawa. Lakini wanaofanya kazi kwa kutumia nyenzo ya kunyanyua vitu vizito, vyote zile machines zote ni vihatarishi. Kwa hiyo tutawafundisha wawe na huo ufahamu ili kusudi wakiwa kwenye maeneo ya kazi waweze kuelewa sasa nini wanatakiwa wafanye ili kuweza kuzuia ajali ambazo zinaweza zikatokana na hivyo vihatarishi. Ikapelekea mtu akakatika mkono, that the amputation. Sawa, mkono ukakatika, zote hizo ni mechanical hazards na filmu ziada. Akapata fracture, sawa, akavunjika. Kwa mfano kwenye construction industry. Au unafanya kazi kwenye mwanga ambao ni hafifu. Yes. Unaweza ikakupa shida.
Aha, kwa majina mimi naitwa Rosemond Raymond, ni mfanyakazi wa Tanzania Breweries, idara ya logistic kama safety coordinator.
Toka asubuhi imetoka.
I believe leo nitapata vitu vipya na nitajifunza mambo mazuri.
Mama yangu hizo tukashushe tu kazi ianze kesho.
Ombi langu kwa Osha, hizi training ziwe endelevu hasa kwa makampuni ambayo yanachipukia ambayo hayajajikita sana kwenye issue za safety.
Basi mwambie aje bwana amchukue.
Lakini TBL kama TBL tumeshapiga hatua kubwa sana kwa upande wa safety. Yaani vitu vingi hapa.
Kwa mujibu wa sheria, sehemu zote za kazi ambazo kwa tafsiri ya sheria namba 5 mwaka 2003 inatakiwa zifanye usajili kwa Chief Inspector au mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi. Mpaka sasa hivi tumeshasajili sehemu za kazi karibu 22,000. Sawa. Sasa tunahimiza wale waajiri au wale wote occupier, wale wote wenye sehemu za kazi na hawajasajili na sisi, tunaomba waje wasajili na sisi haraka iwezekanavyo, tuweze kujua wako wapi na wanafanya nini. Usajili ni bure, wasiogope kama zamani kwamba ilikuwa kuna fee fulani tunatoza. Usajili ni bure. Faida ni kwamba tutajua uko wapi, unafanya nini, na tutengeneze mipango yetu tuweze kutembelea na kukupa ushauri unaohusiana na masuala ya usalama na afya sehemu za kazi. Changamoto ni nyingi, changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni kwamba uelewa mdogo miongoni mwa waajiri. Bado swala hili la usalama na afya halijawa vizuri sana kwao. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu sana katika kuwaelimisha ili kusudi waweze kutekeleza majukumu yao ambayo wamepewa kisheria, kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya usalama na afya kwenye maeneo yao ya kazi.
Cha kushauri ni kweli hizi kozi au kitengo hichi ni kizuri tu kwa ajili ya usalama wa watu binafsi pia na makazini, lakini ushauri wangu ni kwamba wajaribu kuboresha kwa sehemu moja tu ambayo mara nyingi wamekuwa wamekuja kukagua kazi au kukagua usalama wa wafanyakazi makazini wakiwa hawana vifaa vya msingi. Sasa mimi kama mwenye kampuni au mwenye eneo ambalo nafanyia kazi, au wanahitaji kuja kunikagua, lakini mkaguzi mwenyewe anakuja akiwa na hana vifaa vya kunikagulia mimi binafsi. Sasa mimi ndo nachukua vifaa nampatia ili yeye aende akanikague maeneo yangu ya kazi. Haoni kwamba kwa jambo hilo litakuwa linaifanya kazi yake ionekane iko chini sana kwa sababu hana vifaa. Au mimi anayekuja kunikagua namshusha kiwango kwa sababu huyu mtu gani tena huyu mwenye hata vifaa hana afu anakuja kunikagua mimi.
Kwa sababu tumeona mara nyingi hivi vitu vikifanyika. Kwa hiyo tungeomba tu ushauri wajaribu kufanya utaratibu wapate vifaa hivyo, alafu and then anapokuja kulikagua hata akikuta na tatizo inakuwa ni vyepesi, anakuwa na confidence yeye mwenyewe binafsi za kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya jambo ambalo amekuta pale. Lakini moja pili, usalama huu usiishie kwa makampuni binafsi tu, pia hata serikalini pia wanahitaji kukaguliwa, kwa sababu kuna sehemu nyingi zinahitaji hawa watu wafike OSHA. Kwa mfano tu, ukienda kwenye shule za serikali, hasa shule za msingi, unakuta kuna shule ina wanafunzi wengi sana yani, lakini vyoo kuna matundu manne tu. Mimi na mfano wa shule moja hapo kwetu huku, sitahitaja jina. Shule ina wanafunzi zaidi ya 2000 na sehemu, lakini matundu ya vyoo yako 6 tu, wasichana yako matatu, wavulana yako matatu, yani kwa maana hiyo ni matundu matatu tu. Sasa kimsingi jambo hilo kidogo linakuwa halina uwiano kujali afya za wafanyakazi. Na kama ni swala kuchukulia wafanyakazi, wakiwachukulia walimu tu kama ndio wanaofanya kazi pale, je, wale wanaojifunza pale baada ya muda fulani watajifunza nini? Kwa hivyo vitu kama hivyo ni vya kuzingatia. Lakini pia masomo haya ni mazuri, mimi nimependa kwa jinsi ambavyo wanayaendesha, kwa sababu kila mwaka lazima mje mreview, mfanye vitu kama hivi. Na masuala ya kiusalama, kama ninapofanyia kazi pale kwenye kampuni yangu, mimi naona tu vihatarishi vimedhibitiwa.
Subscribe MCL Digital.